Baada ya ukimya wa sakata la kugushi vyeti kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda limeanza kuchukua sura mpya baada ya Meya wa Ubungo Boniphace Jackob kwenda kwenye kamati ya maadili ya watumishi wa umma kwa ajili ya sakata la mkuu wa mkoa huyo. Akizungumza mara baada ya kutoka kwenye kamati hiyo, Meya Jackob amesema ameitwa kuhojiwa masuala mbalimbali kuhusu kesi hiyo, huku na yeye pia akidaiwa kukiuka sheria za utumishi wa umma kwa kufanya mkutano wa chama ndani ya ofisi za serikali.
Lakini kubwa kuliko lote ni la kugushi ambalo kutumia jina sio lake, lakini tatu, kula kiapo kwa jina lingine mbele ya rais na kamishna wa maadili, ambao kile kiapo cha maadili cha watumishi wa umma ukijua jina sio la kwako. Kwa hiyo ni makosa kwa mujibu wa utumishi wa umma na sheria za viongozi wa utumishi wa umma, sheria namba sura 398, na sheria hiyo ya maadili ya viongozi wa umma inawataka watu wote kwanza kuwa wa kweli, lakini pili viongozi wanaojulikana kwenye jamii kuwa wawazi kwa vitu vyao vyote ambavyo vinafanya kwa kiongozi, ikiwemo taarifa zao. Kwa hiyo sisi ieleweke kwamba hatusemi kwamba kwa mkoa ni darasa la saba, kwamba tuna ugomvi naye huo hajasoma, kama rais alivyosema kwamba yeye ameteua viongozi sio kwa elimu. Lakini ieleweke unapopretend kuwa umepata elimu fulani, na shauri letu hilo la tangu mwezi wa 3 tarehe 22 ambao tumekuja kulifungua mbele hapa kwa Jaji Harold Nsekela lilikuwa limepokelewa, lakini katikati hapa wenzetu walikuwa wana majibu hapa ya kutoa, wanaojiwa na waulizwa vitu mbalimbali kuhusu yale ambayo tumeyatoa. Kwa hiyo niwaambie tu umma kwamba mpaka sasa hivi hakuna ushahidi wowote ambao niliutoa kwanza umekataliwa au umepingwa. Sasa hivi mpaka ninavyoongea hakuna ushahidi wowote wala jambo lolote ambalo nimelisema limepingwa tangu apewe maelezo, ambao wamemuita lini sijui, kutokana pia na hilo nitaelezea mbeleni. Tunalalamika kutokana na usiri uliomo ofisini, lakini mpaka stage hii hakuna jambo ambalo tumeambiwa kwamba tumepingwa kwa kielelezo au kwa jambo ambalo wamepewa jitetee kwamba limeenda tofauti. Sasa kinachotokea katikati hapa, kinachotokea kwenye stage ya mwisho ni kwenda kwenye baraza la maadili ambalo ni lile liko wazi, ambalo tunalipigania wote liwepo, la kumhoji kwa kila kitu ambacho atakuwa ameulizwa. Baraza la maadili linafanyika kwenye kama mahakama ya wazi. Hapa unajua wanapokea malalamiko kwenye secretariat, lakini baraza la maadili ni jumuiko la wazi ambalo kila mtu anasikia. Kwa kama mimi Boni nitatuhumiwa kwa vyeti, nitavitoa hadharani mbele na kumuonesha pale jaji na watu wote wataruhusiwa kuviona. Lakini hapa katikati kufikia kwenye baraza ndo kuna battles hapo za vitisho, kuna vitu vile vitatu, lakini kubwa ambalo lote lazima niliweke kwenye public la madai ya kwamba ambalo nimewaambia wenzangu wa secretariat kwamba kwenye malalamiko yangu ya leo kwamba kitendo cha kumwambia kwamba anitafute tumalizane ili tusifike kwenye baraza la maadili, binafsi naona limefungua vitisho na vishawishi ambao kimsingi sio dhamira yangu. Mimi nimependa shauri langu tangu mwanzo limeanza lianza kwa uwazi na kwa uwazi wenyewe kwamba nikija kushtaki siku ya kwanza nikuja vyombo vya habari wananchi waone, na hata siku ninapoisha liishe kwa vyombo vya habari na wananchi wote waweze kujionea. Kwa hiyo kitendo cha kumwambia na kupata courage ya kunitafuta huku watu wake ambao anawatuma wakimwambia kwamba wamekwambia malizana naye yeye hawezi kulifuta ile shauri, lakini kama mimi mshtaki ninaweza nikalifuta baada ya kulalamika nikasema naliondoa shauri langu, ndio itakuwa salama yake. Kwa hiyo mimi natangazia umma na natangazia na yeye mwenyewe vile vile ajisikie kwamba leo ikiwa ni mwezi wa 9 tarehe 28, mimi dhamira yangu kwa moyo mkunjufu, nikiwa hai nikiwa nimekufa, nataka shauri hili lifike kwenye baraza la maadili, jambo hili kaendeshwe kwa uwazi na kila mtu ashuhudie kile ambacho tumekilalamika kikaonekane wazi. Na uzuri baraza hili alitoa adhabu, hao wanapendekeza. Kwa hiyo mapendekezo siku ya mwisho anapendekezewa ni rais. Kwa hiyo sisi tutafika stage tutakuonyesha kwamba kweli alifoji, kweli si jina lake, na mambo yote hayo tutayathibitisha na ndio tutakupa mwisho wetu. Lakini katikati hapa kusema tulimalize au niliondoe shauri haitakuja kutokea hivyo. Lakini jambo jipya ambalo la mwisho, ikiwa pamoja na mambo yote, vitisho ya bargaining ambayo inataka kufunguliwa na sekretarieti ya maadili, nimeieleza vile vile msimamo wangu thabiti kwamba sitokubali kubagaini, kwamba mimi serikali ya mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mambo yote inataka tumalizane, kwa kuwa hata mimi nilishawahi kutumia ofisi ya umma vibaya, nikafanya vikao vya chama kwenye ofisi ya halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Kimsingi nimewaambia sekretarieti ya maadili kwamba walipaswa kupuuza tu, kwa sababu kesi ya msingi ni hii. Kama hajajibu ushahidi wangu anaibua vitu vingine. Kama serikali ya mkoa wanaona nilikosea, walikuwa na nafasi kubwa tu ya kupeleka mashauri yao sehemu nyingine yoyote, lakini si kwenye sekretarieti ya maadili ambako leo unaulizwa vyeti feki, unakuja kumuuliza mtu sawa, mimi na vyeti feki, lakini wewe ulishawahi kufanya vikao vya chama kwenye ofisi za umma.
Na sekretari tunasema wana wajibu pamoja na mambo yao yaliyoibuliwa, nina wajibu wa kujibu hilo ambalo nimeulizwa, nisilipuuzie kwa sababu wao wanapokea yote. Sasa mimi nimesema kimsingi nao wasiingie kwenye kesi ya kubagaini kwamba iwe ni suluhu ya kutafuta jambo ambalo nimelifungua mwanzo. Kwa hiyo kesi zote mbili niseme basi kama ni hivyo naliondoa, haitotokea hivyo. Nimewaambia kama wanadhani ni kosa wanishtaki kwa hilo ambalo wanasema, na kama wanadhani ni kosa nimetenda zaidi wanihukumu kwa hilo ambalo yeye anadai na serikali yake ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini mimi nitasimamia lile lile kwenye vyeti feki mpaka mwisho wake lifike. Kwa hiyo kama wamekataa, kama wamekubali ushahidi na mambo yote ambayo tumeyaleta yalikuwa ni sahihi na hawajayapinga, kwa mimi nina courage nzuri zaidi ya kusema nasubiria baraza la maadili ambalo nimesema kuitwa watuhumiwa wetu ambao tunawalalamikia kwa siri, ambao sisi tunafungua mashauri yao kwa uwazi, na sisi hatupendezwi usiri huo, ndio unatengeneza mazingira ya vishawishi ya rushwa pamoja na vitisho vya kuonekana kwamba asipofanya hivi tutafanya hiki. Kwa leo tumetoka kuambia tu sekretari maadili kwamba lolote litakalotokea nao watakuwa wana sehemu kubwa sana ya kuplay, kwamba wao kama sekretari ya maadili, kwanza tangu siku ya kwanza nimefungua, wana wajibu wa kunilinda na kunitetea. Lakini pamoja na yote sisi tunajilinda na kujitetea wenyewe, lakini pia wasiingie kwenye mtego wa sisi kutafuta suluhu kwamba eti mimi kwa sababu nishawahi kufanya jambo hilo kosa la zamani, basi lile la kwangu na mimi niliondoe ili sisi viongozi wote tusameane. Hakutokuwa na kusameana kwa jambo hilo, hakutokuwa na kusameana na siko tayari kusameana. Lakini walipouliza hiyo serikali ya mkoa kwamba nilishawahi kutumia ofisi ya kwangu ya meya vibaya, nilitembelewa na viongozi wa chama, nimewaambia tu mimi nadhani hilo nao wanafungua jambo kubwa zaidi ambalo tukiliendeleza haliwezi kufika mwisho. Kwa kutokana na hilo, nikiwa ndani hapa niliwatuma wasaidizi wangu kwamba mimi nilizani sekretari tuongeza kumjibu kwamba mheshimiwa au serikali ya mkoa wa Dar es Salaam wajibu masuala ya vyeti feki, wasianze kuuliza kwamba kulikuwa na kikao kimekaliwa ambacho hakikuwa na mambo hakikuwa cha kiserikali, kilikuwa na chama kwenye ofisi za umma. Kwa hiyo nikawaonesha nyinyi kipindi mnaniuliza jambo hilo, mnamkubalia mkuu wa mkoa na serikali yako waniulize kwamba mimi nishafanya kikao cha chama kwenye ofisi ya umma, kimsingi nilitembelewa tena sio cha chama. Nimefungua picha mbalimbali na video nimewakabidhi, hizi ni chache tu ambazo nimewaonesha. Kipindi wao wananiuliza nimefanya kikao kwenye mkuu wa mkoa ananiuliza na watu wake wa mkoa, nilishafanya kikao cha chama kwenye ofisi yangu ya meya. Kwa hiyo kwa maana hiyo niondoe shtaka la vyeti feki. Nimewauliza, hili ndio limechukua muda mrefu sana kwamba nitoe nisitoe, wapokee wasipokee. Lakini baada ya hoja kwa hoja, sekretarieti ya maadili wamekubali kupokea hii, na ninashukuru ndio itakuwa mwisho wa vikao vya CCM Ikulu, kwa maana uhalali wa kumsikiliza mkuu wa mkoa kunioji mimi kutumia ofisi ya meya kwenye vikao vya chama, utaanza uhalali wa kumuuliza mkuu wa nchi kufanya vikao vya CCM kwenye ofisi za chama. Kwa hiyo nimewakabidhi, baada wao walikataa kupokea ushahidi, lakini nimewaambia hii tume ina mambo mawili tu, sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma ina mambo mawili tu: iheshimike milele au idharaulike milele. Kuheshimika milele bila kujali nani kafoji vyeti feki. Mwenye vyeti feki yuko position gani serikalini? Tume hii ya sekretarieti ya maadili itakiwa imhukumu. Na nikawaambia na mimi ikitokea kwamba nimetokea nina makosa kwenye swala nimefanya kikao cha chama kwenye ofisi za umma, wanihukumu, wasiniogope na umea wangu, wanihukumu. Kwa leo walichoniitia nimewatia moyo tu kwamba mimi sikatai na wala siwazuii nyinyi mfanye. Chunguzeni, mna ushahidi, mkiona nimefanya kikao kwenye ofisi za umma kama anavyosema mkuu wa mkoa na watu wake wa mkoa wa Dar es Salaam, ruksa kunichukulia hatua. Lakini kikao kile kisitumike kwamba mimi nitoe shauri langu la vyeti feki kwa sababu tu nimeulizwa kwamba kwa nini kumefanyika kikao cha umma. Kwa hiyo nimewaambia huu ushahidi ambao walikuwa wameukataa wa picha na video ya vikao vya CCM Ikulu, kipindi mnanioji kama sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, ile ni ofisi ya umma, nayo mshawahi kuwauliza. Sasa kama mnavyojua watu wetu, nimekataa double standard kwamba kwenye maelezo yangu ambao mkuu wa mkoa ameuliza juu ya CCM kufanya mikutano yao hii ya rais ambaye ni mwenyekiti wa CCM, hapa nimeuliza kama rais, ofisi za Ikulu ambao ni ofisi za umma, ambao wananiuliza kwa nini nimefanya mimi kule, nikawauliza kimsingi rais ndio kiongozi na nuru ya viongozi wote wa chini ambao sisi ni wadogo. Kwanza mimi sijawahi kufanya kikao cha namna hii ambacho wao kwenye nyaraka zao na dokumenti zao hakuna kikao ambacho mimi meya naongoza watu wamevaa uniform hizi kwenye ofisi za meya. Mimi nilitembelewa na Sumaye tu. Sasa Sumaye kiongozi wa Chadema akinitembelea nimkatae? Lakini wenzetu wameenda mbali, wamevaa uniform za chama na wanajadili mambo ya chama. Sekretarieti ya maadili inaponiuliza na inapomkubalia mkuu wa mkoa na watu wake wa mkoa wa Dar es Salaam waniulize juu ya jambo hilo, walipaswa waanze kutafakari kwamba kuna halmashauri kuu ya CCM imefanyika Ikulu, na jana tu kuna mkutano wa kamati kuu ya CCM imefanyika Ikulu. Kwa hiyo tumekataa double standard. Walikataa, imechukua muda mrefu sana kuogopa kufungua ili shauri. Mwisho nikawaambia kabla wanasema hamna mtu ashaye kulalamikia CCM kufanya mkutano Ikulu. Lakini kwa sheria zetu ambazo nimezinukuu pale na uzuri nilikuwa nimejikamilisha, Nataka sekretarieti hii iliposikia tu Makonda na vyeti feki ilitakiwa imuite kabla mimi sijafungua mashauri. Na ndio kwenye sheria yao inaposema. Yaani wao ni wasimamizi wa ofisi za umma na viongozi wa umma. Inapoona mtu yoyote, kwa mfano wamesema kwamba mimi nilipokea rushwa anarudisha hela benki. Hapa tunaambiwa kwamba hakuna kiongozi yoyote, mwananchi yoyote ashaye kulalamikia CCM kufanya mkutano Ikulu. Kwa hiyo wamenipa wasaa nikaandika angalau barua yangu kwa maneno ambao wamenikubalia kwamba kwa sababu basi nimesema hivyo, leo sasa ndio ifunguliwe shauri hilo rasmi, ambalo kimsingi wakanipa dakika 10 za kuandika malalamiko. Kama ambao watu wengine wanalalamika, basi ionekane na mimi nimelalamika kulalamikia CCM kufanya vikao vyao, na barua imepokelewa hii signature ya blue kwamba vikao vyao vya chama kufanya katika majengo ya Ikulu. Lakini mimi binafsi sikutaka kufika huku. Mimi nilikuja hapa kwa vyeti feki, nimembana mtumi wangu kwenye engo mpaka sasa hivi ushahidi wangu hakuna wote umekataliwa kuambiwa nithibitishe tofauti au kielelezo hiki natakiwa nikalete mashahidi. Kama nilivyosema, na watu wamesoma na mkuu wa mkoa na watu wamemfundisha mkuu wa mkoa, na sisi tunapigania ikijulikana hivyo tu. Basi swala la kwamba anabaki kwa mkuu wa mkoa wala sio la kwangu. Na mimi sitaki kwamba yeye asiwe mkuu wa mkoa. Nataka tu dunia ijue kwamba kuna mtu alifoji vyeti na atambulike taaluma yake ni kwamba hiyo ambayo ni halali, tofauti na hii ambayo umejitambulisha. Kuna watu wanasema kwa nini mambo ya vyeti feki Dar es Salaam kuna changamoto nyingi, kwa nini vyeti feki? Tusisahau juzi tu hapa kuna wenzetu wengi tu wamefika mpaka umri wa kustaafu, wamefukuzwa kazi na wamekosa mafao yao kwa vyeti feki. Leo tu mnataka kunishawishi kwamba mimi nianze kujifocus kwenye barabara na mashule niache vyeti feki, wakati kuna vilio vya watu zaidi ya 200,000 wamekotwa na vyeti feki, wameacha kazi, wamefukuzwa na wamekosa mafao. Kwa hiyo double standard kwenye nchi yetu isiwemo. Kama CCM, kama Chadema unataka wafanye vikao kwenye ofisi za umma, anza na CCM kuambia wasifanye vikao kwenye ofisi za umma. Kama unataka kufukuza vyeti feki, anza kumfukuza mtu ambaye pia kaleta vyeti feki na jina feki. Double standard isiwepo. Kwa sisi hapa hatuko kumdhalilisha mtu, hatuko hapa kuhakikisha kwamba mtu awe mkuu wa mkoa, hapana. Mimi huyu kichaidi shauri likiisha, tuko tayari kufanya naye kazi, lakini kwa jina hilo la Daudi Albert Bashite tuko tayari kufanya kazi kwa mkuu wa mkoa ambaye ni Daudi Albert Bashite. Tuko tayari kufanya kazi kwa mkuu wa mkoa ambaye ni darasa la 7. Na tutafanya naye kazi sana, na mimi nitampenda. Na nitamwambia anapopatia kwamba hapo unapatia, na kama una msaada nitaomba, nitaenda kumuomba. Lakini siko tayari kufanya kazi na mtu ambaye vyeti na jina ni vitu tofauti kabisa na umma unavyojua na vile alivyojitambulisha.